Wakulima wa mpunga wametoa wito wa kuundwa kwa Baraza la Kitaifa la Mpunga ambalo litakuwa na mamlaka ya kutoa mapendekezo ya kitaaluma kwa serikali kuhusu sera za mpunga, changamoto zinazowakumba wakulima na pia ushauri kuhusu uagizaji wa mpunga kutoka nje ya nchi. Kwa mujibu wa wakulima hao, baraza hilo litakuwa na uwezo wa kubaini kiwango cha mpunga kilichoko nchini kabla ya serikali kuanza kuagiza mpunga kutoka nje, hatua ambayo wakulima wanadai imeathiri soko lao la ndani. Aidha, wameelezea wasiwasi wao kuhusu agizo la hivi karibuni la Mahakama Kuu ya Kerugoya linaloruhusu kunradhi serikali kuagiza tani 250,000 za mpunga bila ushuru kuingia nchini. Waliyezungumza haya katika eneo la Mwea wakati wa mkutano wa mashauriano ulioandaliwa na shirika la Mwea Veterans la kijamii.
Were the first in this country to give government money for services. But those services they don't get. These services are water supply and roads. Okay, water they get, be it with a lot of problems, but roads are very, very, very bad.
Barabara yetu inakaa kama mashamba yetu. Kwa hivyo pahali ya kutoa mchele huko ndani hakuna. Mashamba yetu mbaya. Mbea inakuwa hapa mingi. Hata saa hii mbea inakata hiyo mchele iko kwa shamba. Tukikatiwa ni ndinoho, leo mbea wanaingia huko, panya wanaingia huko ndani wanakata hiyo mashamba.
Sasa tumeingia katika, sasa tumeona vibaya kwa vile mchele imeletewa, mchele ile tumelima na serikali imesaidia sisi sana kutuletea maji. Wakati wa Rais Uhuru alileta maji, akaleta tunalima mchele mara tatu. Tunalima mchele ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo ni asante sana. Lakini hiyo bidii tena serikali inakuja mbele kuiangusha chini. Sababu ikileta mchele mgeni na wale so wakileta hiyo mchele hiyo mgeni, sasa hiyo bei yetu inafanya nini? Inaenda chini.
Moving forward, the farmers are asking this question of importation. We have seen that the court has made a decision whereby 250,000 metric tons will be imported. But the farmers are requesting the government of Kenya, led by one Dr. William Samoei Ruto, to consider that amount that will be imported to have an exercise duty so that it can empower the local production of our rice, especially here in Mwea.